Kabisa. Kwa nikasoma nikaona huku kuna nini, kule kuna nini, pamoja walikuwa wakinijua kwamba huyu bwana tatizo maulidi. Maana ugomvi wangu mkuu wasema hivyo. Nilikuwa namwambia mzee wangu hapo, kuna mtu mmoja, mtu wa kwenu ndio nimefanya naye mie kazi katika, anaitwa Sheikh Yusuf Rajab Menge, kama mnamjua.
Maarufu hapo.
Ndio kwa hapo eh?
Juu tu hapo.
Alikuwa anasema Muharram bwana anatufaa tatizo lake maulidi tu. Alikuwa anasema tatizo lake huyu maulidi. Kwa hiyo tukupata bahati hizi za wazee hawa, wallahi tunatamani tungekaa tukariri hivi vitu na tuulize vitu vingi, labda na sisi tuje tutajwe, hata kama tusingefikia kufunua msala na kutoa 500 eh? Lakini tunateseka hata barabarani. Sheikh Abubakar askari anafanya kazi ya kukamata we mpaka basi eh? Mimi nimeona Malawi, mimi nimekaa miaka 5 nimesomesha kule Malawi, Malawi nchi eh. Yaani Sheikh unafanya kazi ya kujaribiwa tu kutoka asubuhi mpaka unaingia mpaka asubuhi nyingine, sio unaingia kitandani mpaka asubuhi nyingine. Watoto makamu haya wachawi. Wallahi wa billahi. Mimi nimemfukuza kijana shuleni miaka 13. Mwanga wa kutosha, ana nyota kuliko maita. Kisa kirefu sana, lakini nimemfukuza shuleni. Na wametajana wenyewe sasa, unanifukuza mimi pekee na fulani naye mwenzetu. Sheikh unarogwa wewe tu, unarogwa wewe. Hii inakuwaje? Mwenyezi Mungu aturehemu. Mwenyezi Mungu atutilie baraka kwa wazee hao. Atufungulie majambo yetu. Mwenyezi Mungu atuhurumie nyoyo zetu na akili zetu. Sisi viumbe hatuwezi kuvumilia ukali wa jua, tutaweza kuvumilia moto wake? Atuhurumie kwa hilo tu, kwa misafara hii ya kuacha shughuli zetu kwa ajili ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Iwe tawassuli hii, Mwenyezi Mungu atuhurumie, azirekebishe nyoyo zetu.
Amin. Amin.
Iwe yale wenyewe waliolala, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, iwe lillah. Tukifanya biashara kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kila tunachokifanya iwe kwa ajili ya Allah. Mungu atuhurumie na asituchukue katika dunia ila tumetamka la ilaha illallah Muhammad rasul.
Ila Allah Muhammad Itakuwa vizuri.
Kabla kwenda tupite zawiani watilie Fatiha.
Upatikani simu zako bwana, kupokea mtihani.
Kule kule.
Hata usitaki upatikani.
Sharifu njoo. Na itakuwa vizuri
Sababu hapo siga zako hapo wanza kufanya magari kupita sasa. Taenda tu kwa mguu hapo.
Kanyaga imeanguka.
Sheikh Kabeke anasikiana
Abdu kule kote ni kule ndio darasa zetu za watoto. Ile jengo kuna majengo darasa 6 pale ndio.
Jengo hilo hapo eh.
Kabeke ambaye ni mjomba wake bwana huwa na pia Sheikh Tofiki amekuwa Sheikh wa mkoa pia amesoma kwa Sheikh Alfan. Na kama sikusahau yeye na Sheikh Kabeke wamesoma kipindi kimoja.
Sheikh Muhammad, nimesikia ratiba ndefu, njoo bwana utilie dua tupate kwenda. Chuma hii.
Huyo Sheikh Ibrahim sasa.
Watu wanamrusha sana.
Na huyu ndio khalifa wake Sheikh Hussein Tofiki.
Na huyo ndio khalifa wake Hussein Tofiki.
Na huu ndio msikiti wa zamani kabla ya kuvunjwa ukajengwa huu.
Sasa hivi ndio.
Haya.
Inshallah. وعلى نية القبول وطهارة وسيدنا وصلاة ظاهرا وباطنا وعلى الناس بالسيف والعصيم والتوفيق والتوفيق والمخاتم والتوفيق والمنظوم جامعة شاملة بكل نية صالحة وانصرها وإلى حضرة سيدنا محمد.
Sheikh Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. والطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. ألا يضع بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما من أمراض السقيمة. انظر إلينا يا الله، انظر إلينا يا الله، انظر إلينا يا الله، انظر إلينا بعين الرحمة، انظر إلينا بعين الكرم، انظر إلينا بعين الإحسان، انظر إلينا بعين العطف، انظر إلينا بعين اللطف. دعوناك يا الله، نطلبك يا الله. اللهم في هذا الساعة استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقوي أبداننا يا رحمن يا رحيم. اللهم اجعل في زيارتنا هذا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Yule ndio mjomba wao marehemu Sheikh Kabeke mwenyewe,
Na mama yake lakini huyu ndo mama yake mzazi.
mama yake mzazi Sheikh Kabeke,
Sheikh Kabeke nani? Kabeke.
Kabeke Ibrahim Kabeke,
Ina maana hapa alipokuwa mdogo eti
ambapo ndio mlezi wa hawa mabwana, ndio
Huyo Musa Kabeke.
eh?
mlezi, ndio anasomesha kina Sheikh Hassan Kabeke.
Huyo marehemu Musa Kabeke.
Yule pale ni marehemu Sheikh Musa Kabeke ambaye ndio huyu pia,
Ndio huyo.
Baba yake huyo
ambaye ni mtoto wa Sheikh Kabeke.
Hichi ni kikao kikubwa sana cha Said Muhammad, Said Jafar, wote wanafika. Na
Haya. Raha, lakini muda
Baba.